Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi H wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya taifa la Ethiopia, ambapo mchezo huu ni muhimu sana kwa taifa la Tanzania ama Taifa Stars kuweza kuanza kwa kupata ushindi, kwa sababu ni mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani katika kampeni ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho timu ya taifa ya Tanzania wameweza kuanza nacho siku ya leo katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya taifa la Ethiopia ni kama ifuatavyo. Golikipa ambaye ameanza katika milingoti mitatu ni Ali Salim Katoro, fullback namba 2 Lusajo Mwaikenda, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, center back namba 4 Ibrahimu Abdullah Bacca, center back namba 5 Dickson Job Deshak. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Himid Mao Mkami ambaye ndiye team captain ama kiongozi wa wachezaji wenzake. Eneo la winga namba 7 ameanza Edwin Balua, kiungo namba 8 Novatus Dismas Miroshi. Eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza Clement Mzize, huku namba 10 akianza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na winga namba 11 ameanza Nixon Clement Kibabage. Kwa haraka haraka ukiangalia kikosi cha timu ya taifa Tanzania kina wazuiaji wengi, kwa hiyo wanacheza kwa tahadhari, lakini wachezaji wa akiba kuna golikipa Abu Twalibu Msheri, Yona Geoffrey, Abdurazak Zakaria, Abeli Josia, Baraka Mwamnyeto, Cyprian Tobias, Hussein Semfuko, Mudathir ya Abbas, Nassan Chilambo, Pascal Msindo, Waziri Muhudi ama Waziri Junior. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambacho kwa sasa kipo dimbani kikipepetuana na taifa la Ethiopia. Nenda eneo la comment, ka drop comment zako kwa kikosi hiki. Je, siku ya leo unaiona Tanzania ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.